A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa Suratul Araf fil manami. Mtu kulala na ukaota unasoma Suratul Arafi usingizini, nini maana yake? Ikhwani, mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma Suratul Arafi au aya ndani ya Suratul Arafi au kipande cha aya katika Suratul Arafi, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Fasiri ya kwanza, utaruzukiwa elimu ya uhifadhi wa elimu ya uhifadhi na utafia ugenini. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Fasiri ya pili ya nukta hiyo tunasema utakuwa muumini mwenye kukiri yote yaliyo ya dini na utaruzukiwa nyayo zako kukanyaga katika mlima Turi Sinai. Mlima Turi Sinai, Mwenyezi Mungu amesema waturi, ametena kauapiza kabisa, sema waturi wa kitabe el-mastur. Haya, mlima Sinai sijui uko nchi gani inshallah. Sinai nadhani huko kwa Yemen huko kitu kama hicho. Lakini pia fasiri ya tatu ya nukta hiyo tunasema utapata safari na utasafiri na utarejea haraka na utalindwa kutokana na shari za sheitani na vitimbi vyake huyo shetani, na Mtume Adam atakuwa muombezi wako siku ya Kiyama. Hiyo ni fasiri yake ya tatu. Ama fasiri yake ya nne ya sura hiyo hiyo, ukiota unaisoma hivyo, basi adui zako watafedheheka na watakuwa katika hali mbaya. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya kwanza ya kuota Suratul Arafi ndani ya ndoto, au kuota unasoma aya miongoni mwa aya zinazopatikana katika Suratul Arafi, au ukaota unasoma kipande cha aya miongoni mwa aya zinazopatikana katika Suratu Arafi. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala ya rahamukumullah, taishia katika hiyo nukta ya kwanza katika Suratul Arafi, na tutakuja kuifafanua zaidi na zaidi siku nyinginezo inshallah. Nikuage kwa siku ya sasa niseme dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.